J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Leo ni siku nyingine katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa upande wa Young Africans kuweka karata yao nyingine mezani baada ya kupoteza michezo miwili mfululizo katika Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Azam FC, ambapo walichapwa bao 1-0 pale Azam Complex Chamazi. Baada ya hapo tena wakapigwa goli 3-1 dhidi ya Tabora United, na baada ya hapo wakapoteza katika mchezo wa CAF Champions League dhidi ya Al Hilal Omdurman katika dimba la Benjamin Mkapa bao 2-0. Na leo ni mechi ya pili kwenye timu hiyo kwa kocha mpya Sead Ramovic ambaye ameichukua Young Africans akirithi mikoba ya Miguel Gamondi, lakini mechi ya kwanza ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa Ramovic, na tunafahamu Young Africans ndio bingwa mtetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo leo Young Africans ana kazi ya kufanya kuirudisha furaha ya wananchi wa mitaa ya Twiga na Jangwani, kurudisha furaha kwa wanachama na mashabiki kiujumla, nikiwa na maanisha Young Africans siku ya juzi ndipo ambapo walitua pale mkoa wa Lindi Ruangwa kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo, na hatimaye leo watauchapa mchezo huo. Lakini pia tunafahamu Namungo nao wapo katika hali ambayo si shwari kutokana na kupoteza michezo kadhaa na kutofanya vizuri msimu huu. Kibarua kwenye mechi ya pili ya Juma Ramadhani Mgunda baada ya kurithi mikoba ya Mwinyi Zahera. Kwa hiyo timu zote mbili zikiwa zina makocha wapya siku hii ya leo. Lakini wadau wa soka wanazungumza vitu vingi sana kupitia mitandao ya kijamii, kila mmoja akizungumza la kwake kwa Young Africans, kile ambacho kipindi wanachopitia hivi sasa. Kikubwa hapa, mchambuzi kutoka Crown Media anaitwa Hans Rafael, kila alichozungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram kuelekea mchezo wa leo na anachokiona mbele ya Young Africans endapo wakishinda au endapo watapoteza mchezo wa leo. Hans Rafael ameandika haya kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini kabla sijakusomea, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Hans Rafael kwenye Instagram page yake ambayo ni Hans Rafael 14 amesema kwamba wananchi leo wako dimbani dhidi ya Namungo. Baada ya hapo watasafiri kwenda Algeria kukipiga na bingwa mtetezi MC Alger. Mechi ya leo ni must win kwa Yanga, la sivyo atakuwa kwenye hatari ya kwenda mechi 5 mfululizo bila ushindi. Wachezaji wa Yanga leo wanatakiwa kuonyesha character, wanatakiwa kurejesha furaha ya mashabiki wao ambao wanajitokeza kila siku kusapoti. Ramovic anatakiwa kujua Tanzania ni big result now. Watu wanataka matokeo haraka kwani hawana project ya muda mrefu. Hivyo tactically anatakiwa kuwa smart sana siku hii ya leo kocha Ramovic. Ni vitu ambavyo anaviandika Hans Rafael akisema kwamba Young Africans kama watapoteza mechi ya leo wapo katika hatari ya kupoteza michezo mitano mfululizo, akihesabia pia mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika ambapo Young Africans watasafiri kwenda nchini Algeria kukipiga na bingwa mtetezi wa pale Algeria MC Alger, lakini pia watakuwa na hatari ya kupoteza michezo mitano mfululizo kama nilivyosema, na pia wachezaji watakiwa kuonyesha karakta zao kurejesha furaha kwa mashabiki wao ambao wanajitokeza kuwasapoti kila siku. Na Ramovic anahitaji kufahamu kwamba Tanzania ni big result now kwa sababu hawahitaji project ya muda mrefu, hivyo tactically, kimbinu, Ramovic anatakiwa kuwa smart sana kwenye mchezo wa leo dhidi ya Namungo. Hao ni maoni ya kwake Hans Rafael, huu ni mchambuzi kutoka Crown Media, ambapo amekuwa akizungumza vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii kama tetesi, takwimu za soka, lakini uchambuzi wake kuelekea michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara na michezo mbalimbali barani Ulaya, soka kiujumla, akiwa analifahamu mchambuzi huyu hodari. Hiko ndio kitu ambacho anakiandika Hans Rafael. Unaiona Young Africans ina dalili ya kwenda kupoteza michezo mitano mfululizo kuelekea mchezo wa leo, ambapo kama leo akipoteza utakuwa ni mchezo wao wa 4. Kama akishinda basi utakuwa na ari nzuri ya kuelekea kule nchini Algeria kukichapa dhidi ya MC Alger. Lakini nikukumbushe kule nchini Algeria sio kwa mara ya kwanza Young Africans. Tunafahamu walishawahi kucheza fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya USM Alger, na baada ya hapo msimu uliokwisha walicheza dhidi ya CR Belouizdad ambao walifungwa Young Africans kule Algeria goli 3. Lakini mechi ya kwanza ilikuwa ni ya kombe la shirikisho ambapo Young Africans kule tunakumbuka walishinda goli 1-0. Kanuni tu ndio ambayo iliwanyima Yanga kombe. Lakini pia Algeria hao CR Belouizdad walichapwa bao 4-0 katika dimba la Benjamin William Mkapa msimu uliopita. Kwa hiyo sio Ngeni kwao kucheza na timu za Algeria. Ukikompea na matokeo ambayo watapata leo, pia yanaweza katoa ari nzuri kuelekea katika mchezo huo. Je, unaiona Young Africans leo kuweza kurudisha imani kwa mashabiki ambao wanajitokeza kila siku kuisupport Young Africans? Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Udhamini mkubwa tunapewa na Brand Hotel, hoteli yenye hadhi ya kifahari inayopatikana pale mkoa wa Dodoma Kisasa, ambapo unapofika Dodoma basi ichague Brand Hotel siku hii ya leo. Lakini mbali na hapo, unapokuwa pale pale Dodoma, basi unaweza kufurahia weekend yako na ndugu jamaa na marafiki kwa kuichagua Brand Hotel. Kama leo siku ya Jumamosi wana pool party pale, so unaweza kufika pale na marafiki zako mkaweza kuenjoy chakula kizuri kutoka kwenye restaurant yao. Wana baa ambayo ya kisasa, unaweza kupata vinywaji vya aina vyote, soft drink pamoja na hard drink, cocktail, mocktail zote zikiwa zinapatikana pale. Brand Hotel wana accommodation nzuri kabisa kwa ajili yako siku ya leo. Lakini pia kama unahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano na vikao mbalimbali, basi Brand Hotel wanazo kwa ajili yako. Tembelea Instagram page yao @brand_hotel_, itakuwa ni vizuri sana kama ukiwachagua siku hii ya leo. Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.